Luka 9 mstari wa 11. Luka 9 mstari wa 11. Luka 9 mstari wa 11. Na makutano walipojua walimfuata, akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Hebu sema wenye haja. Sema tena wenye haja. Maana yake wale ambao walikuwa hawana haja ya kuponywa alikuwa hawaponyi. Ngoja niwape mfano. Nilisikia mahali fulani na watumishi kadhaa wamekuwa wakitoa ushuhuda huu na mimi nikaufuatilia. Kuna mahali fulani watumishi walikuwa wanafanya maombi na Mungu aliachilia nguvu kubwa sana ya uponyaji. Na watu walikuwa wanasimama, waliokuwa wanatembelea wheelchair wanasimama, watu waliokuwa hawaoni Mungu aliwapa kuona, watu waliokuwa hawasikii Mungu aliwapa kusikia. Sasa mtumishi akifika kwa mtu kama anatembelea wheelchair, anamwekea mikono alafu anamwambia simama. Akisimama maana yake ana haja ya kuponywa. Lakini akafika mtumishi mmoja akafika kwa mtu aliyekuwa anatembelea wheelchair, alikuwa ana shida ya mgongo na ni kama amepata shida ya stroke hivi. Alipofika pale akamwekea mkono akamwambia simama. Yule ndugu hakusimama. Akamwambia tena simama, hakusimama. Akamwacha, akaenda kwa wengine, wengine wanasimama wanaondoka. Alipomaliza mwandishi wa habari akamfuata yule ndugu, anatembelea bado na wheelchair yake, wengine wameshazitupa. Wakamwambia, mbona wewe wenzako wamesimama, lakini wewe ulipoambiwa simama usimami? Akasema, wewe hujui, mimi ninajua ningesimama pale ningepona, lakini Bwana, sisi ambao tuna shida hii, kuna cheki yangu inaingia wiki ijayo. Sasa ningesimama pale ile cheki ingerudi. Kwa hiyo naomba tu kwamba hiyo cheki ikishaingia nitarudi tena hapa sasa ndio nisimame. Hivi ni wangapi mnanielewa hapa? Akamwambia upako wa uponyaji wako ulikuwa ni saa ile, ukutani nao tena. Na ndio maana ukiona neema ya Bwana imekushukia, ng'ang'ana naye kama Yakobo. Afadhali uteguliwe paji lakini utoke na baraka. Wako wapi mnaonielewa hapa? Kanisa, haleluya! Wenye haja ya kuponywa, lazima Mungu aone ndani yako shauku, aone ndani yako bidii ya kutaka kuongezeka. Kuna mtu unaweza ukamwambia start your impossible, anakuambia hiyo nimeshaachanaga nayo, usinieleze habari za impossible. Huyo hana haja ya kuponywa.